Pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa upendo mkubwa ameamua azungumze na wananchi wa Mwanza na nyewe waandishi wa habari katika mkutano wangu leo kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama Mheshimiwa Rais, karibu, nipo kwenye mkutano.
Marahaba, habari za Mwanza?
Salama kabisa, karibu Mheshimiwa Rais.
Asante, asante. Waandishi wa habari Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, hongereni sana, hongereni kwa kazi. Nimekuwa nikifuatilia vikao vya Msigwa vingi na nimeona kazi anazofanya. Leo kaniambia yuko Mwanza, nikaona niwasalimie. Lakini pia msiache kumuuliza maswali ya yanayotokea serikalini, yatakayomshinda basi nikija Mwanza nitakuja kuyajibu mwenyewe, au waziri mkuu nitampatia yajibu. Lakini mimi niwashukuru kwa kazi nzuri sana mnayoifanya ndani ya nchi, na niwaombe muendelee hivyo. Tanzania ni nchi yetu, itajengwa na rais, viongozi, waandishi wa habari, wakulima na kada zote. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, niwatakie kikao chema, niwaombe ulizeni maswali, tafuteni majibu, mkisha wajulisheni wananchi yale ambayo mtakuwa mnaambiwa hapo. Mmenielewa ndugu zangu?
Ndio.
Haya, nawatakia kazi njema, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante, asante sana.
Asante na Jumapili njema.
Asante na nyinyi pia.
Sasa niko tayari kupokea maswali yenu, mniulize maswali yenu yoyote mlionayo, nitawajibu, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, yale ambayo yatakayokuwa juu yangu basi nitayapeleka kwa viongozi wangu wakubwa, nitayafanyia kazi, na mkutano ujao tutawapa majibu ya maswali yenu. Karibuni sana. Unaitwa Idi Mumba, karibu Idi.
Idi Mumba. Nafanya kazi na Global. Na maswali kama matatu hivi.
Ndio. Ndio.
Swali la kwanza ni kwamba tunaona miradi mikubwa ipo SGR, mradi wa daraja la Magufuli, pia vile vile mradi wa hii meli. Lakini tukiangalia barabara zetu ya barabara kutoka Mwanza mjini kuelekea Misungwi Usagara, bado barabara ile ni finyu. Serikali ina mpango gani wa kuitanua barabara hiyo? Swali la kwanza. Swali la pili, tunaona kwamba ujenzi wa jengo la abiria la uwanja wa ndege wa Mwanza lilisimama. Mpaka hivi sasa ni kipi ambacho kinaendelea kwenye ujenzi wa jengo hilo?
Jengo la abiria.
La uwanja wa ndege wa Mwanza.
Hii barabara ulisema ni ya wapi? Mwanza Misungwi.
Mwanza Usagara, Misungwi.
Mwanza, okay, sawa sawa.
Yeah.
Linalohusiana na nani, na msongamano wa barabara wa magari barabarani.
Yeah.
Sawa.
Swali la mwisho ni kuhusiana na soko la wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga. Serikali ina mpango gani kujenga soko maalum kwa ajili ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga?
Sawa. Sasa kwanza ili la msongamano wa magari, ni kweli kuna changamoto ya msongamano wa magari katika jiji la Mwanza. Hata mimi jana nimekuja hapa, ilikuwa kazi kidogo kufika hotelini nilikofikia kwa sababu barabara ni finyu. Sasa serikali ambacho inakifanya sasa hivi, tupo katika upembuzi yakinifu, tunaziangalia barabara mbili kubwa. Kwanza ya kutoka Mwanza kwenda Shinyanga, lakini ya kutoka Mwanza kwenda Musoma. Tunafanya upembuzi yakinifu, tukikamilisha tutakwenda kutekeleza mradi wa upanuzi wa barabara hii ili tuweke njia nne, njia za kwenda mbili, njia za kurudi mbili, kwa jumla nne kwa barabara zote, ya Mwanza Musoma na ya Mwanza Shinyanga. Tukifanya hivyo tutakuwa tumepunguza msongamano katikati ya jiji la Mwanza na kwa hakika tutakuwa tumeleta nafuu. Lakini pia iko miradi mingine ambayo tunaitekeleza ya barabara ndogo ndogo za katikati ya jiji, hiyo tutaendelea kuitekeleza kupitia halmashauri zetu ili tuhakikishe kwamba jiji la Mwanza tunalipa hadhi yake ambayo inastahili kama jiji kubwa namba 2 kwenye nchi yetu ya Tanzania. Amezungumza kuhusu jengo la abiria kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza. Ni kweli tulipata changamoto kidogo. Hili jengo lilikuwa linajengwa kwa ushirikiano wa halmashauri mbili za manispaa ya Ilemela na Nyamagana. Sasa kidogo kukawa kuna utekelezaji wa mradi kidogo kukawa unapata changamoto kutokana na usimamizi wa namna hiyo. Baadaye serikali imefanya uamuzi kwamba hizi halmashauri mbili zikiongozwa na serikali ya mkoa, mradi huu wa ukabidhi kwa mamlaka ya viwanja vya ndege. Na pale ni mambo matatu. Kuna ujenzi wa jengo la abiria, kuna barabara ya kurukia na kutua ndege, lakini pia kuna jengo la mizigo.
ambayo haya yanakarabatiwa, barabara na jengo la abiria vinakarabatiwa. Kwa hiyo hivi vyote vimekabidhiwa sasa mamlaka ya viwanja vya ndege. Tayari mazungumzo kati ya pande hizo mbili yanafanyika. Timu imeshaletwa. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi ameshatuma timu ya wizara, wamekuja hapa wamezungumza, na hata viwango vile vya jengo hili vimeangaliwa tena upya. Kwa ile kazi ilikuwa imesogea sana, kama mtakumbuka mwaka jana ile nimekuja nikawaambia imefika 70%, ilikuwa imeshasogea mpaka kufika zaidi ya 85%. Lakini sasa tumeweka mahitaji mapya, tumeboresha zaidi, uwanja huu uwe na uwezo zaidi. Tunataka hata ndege kubwa ya kimataifa ikija hapa ikitua ikashusha abiria zaidi ya 300 wao wanaweza kuhudumiwa na jengo letu la abiria. Kwa sasa ile kazi tumeiangalia upya, sasa itakuwa chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege, na tukikamilisha basi tutakuwa na uwanja bora kama moja ya vituo ambavyo tunataka Mwanza iwe kituo cha kibiashara kwenye ukanda huu wa Ziwa, na iwe ni kituo ambacho na sisi ushawishi wetu wa kibiashara kwa nchi za maziwa makuu tutazifanya kupitia hapa Mwanza. Kwa hiyo serikali tumefanya uamuzi huo, na sasa makabidhiano yanakamilishwa kwenda mamlaka ya viwanja vya ndege, na baada ya hapo mambo yatakuwa yamekwenda vizuri. Umezungumza kuhusu soko la wamachinga. Ni kweli kuna changamoto na serikali tunatambua kumekuwa na changamoto hapa. Hata wiki iliyopita kumetokea sintofahamu kidogo, vurugu kidogo kati ya wamachinga, lakini vurugu zile baadaye zilitulizwa zikatulia. Ni kweli kuna mahitaji ya jengo la kisasa la wamachinga. Serikali katika mkoa huu wa Mwanza ilishatenga maeneo kwa ajili ya kuwapeleka wamachinga ili tuondoe ile changamoto tuliyokuwa nayo nchi nzima ya wamachinga kujaa maeneo ya katikati ya mji na kusababisha wakati mwingine hata huduma zingine kusimama. Kwa hiyo tukawa tumetenga maeneo, lakini kuna madai ya wamachinga ambayo yametolewa. Serikali imeyasikia yale madai na mmesikia hata waheshimiwa wabunge wanazungumza. Serikali imeyasikia yale madai, tunayafanyia kazi, tuone tutayatekelezaje kwa kushirikiana pamoja. Lakini kwa sasa msimamo wa serikali ni huo, ni lazima wamachinga waende sehemu ambazo zimetengwa. Tunafahamu kwamba kwenye baadhi ya maeneo kuna changamoto za huduma, na tayari nilikuwa nazungumza jana na mkuu wa mkoa, ameziagiza halmashauri za manispaa za Ilemela na Nyamagana kuhakikisha maeneo yote ambako wamewekwa wamachinga yanapatiwa huduma, kwa sababu ni muhimu, na hayo ndio yalikuwa maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba wamachinga watafutiwe maeneo watakakokwenda kufanya kazi, lakini maeneo hayo yawe na huduma. Kwa hiyo kama kumetokea upungufu wa kuwepo kwa huduma, basi manispaa hizi zimepewa muda zihakikishe zinakamilisha wakati wa machinga wanakwenda huko, lakini pia huduma pia ziboreshwe. Kama zilikuwa zimelegalega kidogo kutokana na matumizi, basi zitengenezwe vizuri ili wamachinga wawe na amani. Hili la kujenga jengo kubwa la wamachinga la kisasa, sawa, tutalipokea, tutaliangalia serikalini tuone namna gani ya kulitekeleza, kwa sababu wamachinga ni sehemu ya jamii na sisi wote ni Watanzania, na serikali inayo dhamira ya kuwahudumia Watanzania kwa makundi mbalimbali kulingana na mahitaji yao, lakini pia kulingana na uwezo unavyoruhusu.
Naitwa Paulina David, nafanya kazi David.
Paulina David, ndio.
Nafanya kazi Radio Free Africa.
Ndio.
Nashukuru sana kwa leo kupata hii nafasi ya kuzungumza na wewe, lakini nilikuwa na mambo matatu ambayo napenda uweze kutusaidia.
Ndio. Ndio.
Jambo la kwanza, hii miradi yote ya kimkakati, ukiangalia lile daraja, mradi wa bwawa la umeme na hata hii meli, ukiangalia gharama za ujenzi wa hii miradi yote wakati inaanza ni tofauti na kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa maana kwamba miradi inavyozidi kuendelea gharama zinakuwa juu.
Ndio. Ndio.
Kama serikali ina mpango gani wa kuhakikisha hili tatizo haliwezi kujirudia, kwa sababu unakuta ni gharama kubwa sana ambazo zinasababisha hii miradi kuongezeka gharama za ujenzi. Jambo la pili, sasa hivi Tanzania tunasema tunatekeleza uchumi wa kidijitali, lakini tunaangalia gharama za vifurushi kwa kipindi cha miaka miwili zimekuwa ni juu sana ukilinganisha na huko nyuma. Sasa sijui serikali ina mpango gani kuhakikisha hizi gharama za vifurushi hasa za internet zinakuwa chini. Jambo la tatu, tunaangalia kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu wanapohitimu, serikali imekuwa ikiwagharamia labda miaka mitatu, miaka minne, inatoa mikopo, lakini inapofikia ile miaka ya kuhitimu, kwa maana kwamba wanafunzi wanamaliza chuo, serikali inawaacha kama, yani inawaacha bila kuwapa sapoti yoyote. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba unakuta mhitimu labda katumia milioni, serikali imempa mkopo milioni 10 Ukilinganisha ile mikopo yote ya labda ya miaka 3, lakini anapomaliza hakuna fungu lolote ambalo litamwezesha labda kwenda kule kuajiriwa au kujiajiri. Serikali ina mpango gani kuwa na mfuko wa kuwasaidia sasa hawa vijana ambapo wanahitimu chuo kikuu, lakini wanapoenda mitaani wajue wanaenda kufanya nini kule mitaani, kuliko kuwaacha hivi na tayari imeshawekeza fedha zake nyingi kwa ajili ya kuwasomesha?
Asante sana. Nianze na hili la mwisho. Ni kweli kabisa Paulina, moja kati ya changamoto tulizonazo ni vijana wetu wanaohitimu elimu ya juu au wanaopata ujuzi kukosa mitaji ya namna gani watakwenda kufanyia kazi taaluma ama ujuzi walioupata. Sasa wote mmemsikiliza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan jana alikuwa na viongozi wa serikali za wanafunzi za vyuo vya Tanzania bara na Zanzibar. Na moja kati ya mambo aliyowaambia na ningependa kulirudia hapa ambalo ndio jibu lako la swali lako Paulina, ni kwamba serikali sasa inaandaa utaratibu ambapo wanafunzi hawa watakuwa wakimaliza vyuo kunakuwa na dirisha la kwenda kukopeshwa. Kuna mazungumzo yanaendelea na Benki ya Maendeleo Afrika. Yatakapokamilika basi tutakuja kuwaletea utaratibu utakaowekwa. Lakini pia pamoja na kuwepo kwa mpango huo, iko mipango mingine mingi ambayo sasa hivi tunakwenda kuitekeleza kwenye sekta ya kilimo. Wizara ya Kilimo kwenye mpango wake huo wa 1030 yako mambo kadha wa kadha ambayo tunayafanya. Mojawapo ni kuwakopesha pembejeo vijana, kwamba wakimaliza waende kwenye watakopeshwa pembejeo, watafanya kilimo, watapata kipato. Lakini na maeneo mengi kuna madirisha ya ukopeshaji ya kuwawezesha vijana kiuchumi. Sasa najua tunayo changamoto kwamba tumekuwa na mifuko mingi mingi inayofanya vitu tofauti tofauti. Sasa hivi serikali inachokifanya ni kuratibu sasa tuwe na utaratibu wa pamoja ambao sasa kunakuwa na sehemu moja ambako kijana na uhakika akitoka chuoni anakwenda pale anawezeshwa na anasonga mbele. Lakini ulichokisema ni kitu sahihi kabisa na ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais ameshaagiza lifanyiwe kazi, na wakati wowote serikali itakuja na majibu juu ya nini, hatua gani tunazichukua pale watoto wanapomaliza, wanapohitimu masomo yao, moja kwa moja waende wakajiajiri, waendelee kufanya kazi zao. Umezungumza gharama zinazozidi. Sasa kuzidi kwa gharama kuna sababu nyingi. Kuna sababu ambazo zinasababishwa, zikisababishwa na sisi tuliotoa kazi, gharama itazidi kwa sababu kuna kitu kinaitwa variation, unatozwa. Lakini kingine Paulina ambacho hujakisema, kuna wakati ambapo wakandarasi na wao tunawapiga fine kwa kutotekeleza mikataba yao kwa mujibu wa mkataba ulivyo. Sijui kama unanielewa vizuri. Lakini ni kweli pia iko miradi ambayo gharama zinaongezeka. Ukiangalia zile ambazo tunakuwa tulizitaja mwanzoni zinaongezeka. Sasa sababu ni nyingi. Mojawapo, wakati mnatekeleza mradi kuna vitu mnavibaini vinaongezeka. Kwa hiyo mnachofanya, mnafanya tathmini ya mkataba, mnaurudia, mnaongeza yale maeneo ambayo mnataka yaongezeke, kwa sababu kama tumegundua kwamba hapa tulitakiwa tuweke mchepuko na pengine kwenye mchoro wa kwanza haukuwepo, sasa itakuwa si busara mlipeleke tu mradi hivyo hivyo. Mnaongeza ile kitu, mnaongeza na gharama, alafu mnatoka na mradi ambao umekamilika vizuri, unakwenda vizuri. Katika baadhi ya maeneo kunatokea ucheleweshaji unaosababishwa pengine wakati mwingine na hali ya hewa labda. Sasa haya mengine ni ya majadiliano kwenye mkataba, kwa sababu vipengele vya mikataba vinaeleza. Lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari, hili alilosema Paulina, kama kuna wakati serikali inawalipa kwa wakati wakandarasi ni katika serikali hii ya awamu ya sita. Nimewaambia daraja hili la Kigongo Busisi kwa mfano, nimewaambia sasa hivi ujenzi wake umefikia asilimia 67.2, si ndio? Tulitakiwa tuwe kama asilimia 78 hivi, lakini kulitokea changamoto hapa katikati. Mnafahamu kumekuwa na uviko, upatikanaji wa wataalamu wakati mwingine ukawa shida, vifaa mnaagiza inakuwa shida. Sasa haya mambo mkikaa mnajadiliana, pale ambapo gharama zinaongezeka kwa sababu za msingi tunazipokea, lakini pale kunapoongezeka gharama kwa sababu za uzembe wa mkandarasi, basi mkataba unaeleza kwamba mkandarasi mwenyewe ndiye atakayechukuliwa hatua. Lakini niwahakikishie wakandarasi sasa hivi akitekeleza mradi analipwa kwa wakati. Umezungumza swala la vifurushi, kwamba vifurushi vina gharama. Cha kwanza nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, Tanzania ni kati ya nchi 10 zenye viwango vya chini vya gharama ya bando Afrika. Sasa najua hii lugha inakuwa ngumu sana, lakini Tanzania sisi ni kati ya nchi 10, actually tuko kama wa sita hivi au watano, wa sita, wa saba, sababu takwimu zinabadilika kila siku, kati ya nchi zenye viwango vya chini vya gharama za bando za internet. Kwa hiyo viwango vyetu bado viko chini sana. Kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba ushindani hapa katikati haukuwa umeratibiwa vizuri. Matokeo yake ni kwamba viwango vile kwa sababu ya ushindani vilishushwa kiasi kwamba vikaanza kuathiri uwekezaji. Tulikokuwa tunakwenda, tulikuwa tunakwenda kukosa kabisa huduma za internet. Sasa serikali, na ndio maana tupo, ni lazima tuchukue hatua, na ndio mmemwona Mheshimiwa Waziri Nape analitolea ufafanuzi hili jambo kila wakati kwamba tumechukua hatua, turudi kwenye viwango ambavyo viliwekwa, kwa sababu haya mambo yana uratibu kupitia TCRA. Pale kuna kamati maalum ambayo inaratibu haya mambo. Kwa hiyo vikawekwa vile viwango na wakaambiwa sasa wale ambao walikuwa wameshusha kupita kiasi, ambao sasa walikuwa wanakwenda kuua kabisa hii huduma, wakakumbushwa kwamba lazima twende tuzingatie viwango ambavyo vimewekwa. Ndio kilichotokea. Lakini nikuhakikishie, pamoja na kuwepo hiyo changamoto, bado serikali inaangalia kwa jicho jingine juu ya namna gani tutaendelea kushusha zaidi viwango vya bando, kwa sababu tunatambua tunapokwenda kwenye uchumi wa kidijitali Watanzania wengi wanahitaji kutumia bando. Kwa hiyo serikali inaliangalia hili vizuri, na Mheshimiwa Waziri Nape analifanyia kazi kwa ukaribu sana, akishirikisha wadau, tuone ni namna gani tutashusha viwango vya bando. Kwa hiyo Watanzania msiwe na wasiwasi, hatuko vibaya kwamba tuna gharama kubwa sana, lakini bado serikali inaangalia ni namna gani tutashusha zaidi viwango vya bando. Karibu.
Asante, naitwa Frederick Chibuga, nafanya kazi na Metro FM Mwanza.
Ndio Frederick. Ndio.
Nina swali fupi sana. Kwanza niipongeze serikali kwa kazi kubwa inayoifanya hasa upande wa barabara.
Ndio.
Sasa kwa kule Ukerewe, wakazi wa Ukerewe, wilaya ambayo ilikuwa inailisha sana Mwanza kwa mazao hapo nyuma enzi za mababu zetu, kutokea tarafa ya Ilangala kuja Nansio mjini ambako ndo kuna vivuko vya kuja Mwanza mjini, barabara ile haijawahi kugusa lami, tofauti na lami ya wakoloni ambayo ipo kama mita 10 tu pale Nansio mjini.
Ndio. Ndio.
Mpango wa serikali kuiona Ukerewe kama pia ni moja ya wilaya ambazo zipo ndani ya Tanzania, ili kuipa lami ambayo pengine itatoka Rugezi pale Kisorya kuelekea Kakukuru kule ambako ndo kuna vivuko vya kwenda kwenye visiwa vidogo vidogo, ni upi? Swali langu ni hilo.
Haya, asante sana. Tukiwa tunamalizia sasa, ndugu yangu, hili la barabara za Nansio kule Ukerewe, naomba nilitafutie majibu. Nilitafutie majibu kwenye mkutano wetu ujao wa msemaji mkuu wa serikali, nitakupa majibu. Tutatoa majibu ili na wananchi wa Nansio Ukerewe wapate majibu. Hili nalimudu mwenyewe, nitalipatia majibu yake. Karibu dada.